Nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda, kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka. Yani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music. Sio Tanzania, kwa unapotokea na zeshi, yani kwa vitu vya imani tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi. Hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi. Na wasanii wengine wengi washafa, kina Wahu, kina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina so hahitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria. Na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta eti wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Sauzi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao unaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi. Kwa sababu una relate nao zaidi.